Eh bana Ibraah, karibu sana Burundi.
Thank you so much, bro.
Yeah. Bila shaka ni mara ya kwanza unakuja Bujumbura.
Yeah, it's the first time.
Okay. Kwanza pole na safari.
I'm good. Thank you so much.
Yeah. Sawa, ni tunapenda kujua ni kitu gani ambacho imekuleta Burundi, kwa sababu tumejua kama msanii mkubwa kama wewe akikuja nchi fulani panakuwa matangazo ya show manini na nini, lakini what's bring you in Burundi?
I'm here to see my family.
Okay.
Yeah.
Uko na family hapa?
Yeah, my family are here.
Family unamaanisha wa ndugu zako?
Yeah, niko na ndugu zangu. Yeah.
Okay. Upande wa mama, upande wa baba, family unamaanisha nini?
Na upande wa mke wangu.
Ah, uko na ukweni kwako? Okay. Umeoa?
Yeah, of course.
Eh bwana, kwa hiyo rasmi tunaweza kakuita semeji hapa nyumbani.
Mimi ni shemeji wa Burundi.
Okay. Okay. Sawa, ni imekuwaje umeamua kutoka Mtwara mpaka Bujumbura?
It's normal because maisha popote unapokutana na mtu mnavyofahamiana, mnavyoelewana, so that's their life.
Okay. Sawa. Na kweli wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tunaweza kasema kwa sasa hivi kwa vijana ambao East Africa wanafanya vizuri, wewe umo. Na bahati nzuri sasa hivi tumepata semeji ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wanapeperusha bendera ya East Africa. Na tuna wasanii ambao pia wanafanya vizuri hapa nyumbani. Inawezekana inaweza kakuwa ni opportunity pia ukafanya kazi na wasemeji yako.
Yeah, of course, kwa sababu kazi ni kazi na kama kuna misingi ya kazi tunaweza tukafanya kazi na mtu yeyote. Yeah, mradi tu amefuata utaratibu wa kisheria kwa sababu sisi ni tunafanya biashara, right? So yeah, it's a business.
Sawa. Kwa hiyo umekuja kuangalia familia au kuna sherehe za harusi zitaendeleepo au?
Nadhani wako wamenialika wakaniambia wanahitaji kuniona, so I'm here to see them, yeah.
Okay. Sawa bwana. Yeah, so tuseme umekuja leo Alhamis, kesho kuna Friday, Jumamosi, utachukua muda gani kuweza kukaa hapa?
Maybe 2 weeks. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Eh bwana, karibu sana. Mi nafikiri pia kuna wenzangu watangazaji pia wanaweza kuuliza swali. Mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza.
Burundi niko na friends wanafanya mziki akina Sat B, a lot of people here, but
Okay.
ni muda wa kucommunicate nao vizuri zaidi kwa sababu we are family.
Okay.
Yeah.
Miziki gani unatumia kwenye playlist yako?
Nasikiliza wasanii wengi tofauti tofauti, lakini niliposema nakuja Burundi pia watu wengi wamekuwa interested, wamenicheki watu wengi. So yeah, I think it's a time to work together. Yeah.
Kabisa. Tanzania kuna wasichana wengi wazuri sana, ila wewe kama Ibraah umeamua kuja hapa kwetu Burundi, ukaamua kufanya choice hapa kwetu Burundi, kwa nini?
Yeah. Yeah. Kwa sababu mapenzi hapangiwi mtu kwa kupenda. Mtu anayempenda yoyote anaweza kuishi naye popote vyovyote. So yeah, it's a life. Yeah.
Yes, Ibraah, wewe ni mmoja.
Nadhani kwa kuwa niko hapa kila kitu kinawezekana, ni watu tu kufuata utaratibu wa kibiashara kwa sababu music is a business, bro, right? So kama watu wanafuata milolongo mizuri ya biashara, kufuata kile ambacho kipo kwenye biashara, tunafanya kazi, yeah. Anytime, yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwako haikukuwa easy kuweza kuacha bahari kupaka kufata ziwa.
Tuko vizuri kwa sababu mapenzi, yeah? Ni mapenzi.
Mapenzi na nguvu eh.
Yeah.
Haya basi.
Kingine swali, tizama kiwango cha Ibraah 2025 iko tofauti na kiwango cha Ibraah 2023.
Anamaanisha mwaka 2025.
Nadhani ni tofauti sana kuielezea kwenye mahusiano kwa sababu ni moyo wa mtu, moyo wa mtu una siri kubwa. So yeah, love, bro.
Okay.
Kama kitu niulize Ibraah, mpenzi wako ni Mrundi, katika Kirundi tunasema Mrundi kazi.
Yeah. Usimuite mpenzi, yule ni mke.
Mke Kiswahili.
So kile nahitaji kufahamu ni kuhusu kuna maneno ya Kirundi ashawahi kufundisha, kama yapo.
Yeah.
Ni kama vile unaweza kasalimia hata wakwe basi kwa Kirundi.
Unajua yeye ni Mrundi lakini anaishi sana nje na mara nyingi naongeaga naye sana English, lakini kwa kule pia wanaongeaga Dutch.
Kwa hiyo nyewe mmezoea. Okay.
Kwa sijawahi kujifunza hayo maneno, lakini kwa kuwa niko hapa ni hamna shida.
Hivi mmekutana wapi?
Dunia ina mengi sana.
Na swali kidogo.
Yeah.
Mimi naitwa Sema Vumba, niko influencer.
Oh yeah.
Baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki kama mziki wako Inakuwaga na fan base fulani na warembo wasichana hivi.
Yeah.
Kwa umekuja kuoa Burundi, mke Burundi, haufi no nasema hivi sasa Kiswahili changu kwamba utapoteza fan base ya mziki wako kutokiana na jinsi mziki wako sometimes unakutana fan base kubwa inakuwa na target ya warembo, na kipindi kama cha umesaliti warembo wa Kitanzania, haitagusa kwa mziki wako.
Eh. Eh. Wademu yani wasichana ndo wengi wana.
Unajua nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yangu pia. Mimi sipendi sana kuangalia mtu mwingine kuliko mimi, kwa sababu mimi ndo najua maisha yangu, mimi ndo najua wapi naelekea, mimi ndo najua nini nahitaji. So it's my life and it's the right time. So yeah. Yeah.
Mziki utapoteza fan base fulani kwa sababu asema Ibraah ametusaliti si watoto wa kike wa Kitanzania.
Mziki, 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 hapana, mziki upo, maneno yapo na tutaendelea kuenjoy mziki mzuri kwa sababu ndo kitu ambacho nakifanya.
Sawa. Ibraah, tukirudi nyuma, juzi hapa tuliona mzee Konde alitoa tarehe ya kutoa nyimbo ambayo alifanya na Rude Boy, na wewe pia uka mention kwamba the same day pia utaachia na wewe ngoma ambayo ulifanya, ulitoa jina ya Asante. Lakini end of the day tuliona siku ambayo Konde alitoa music, mtu ambaye aliweza kupambana na Konde alikuwa ni Diamond. Wewe ukakaa pembeni. Ni nini? Au ni kuna ile familia mzee anasema bwana mtoto wetu lia?
Hapana, ni biashara na pia mi nahitaji kumpa mtu time kwa sababu mi sishindani na mtu yoyote bro.
Okay.
Nafanya music as napenda mziki, ni kazi yangu, so sina haja ya kushindana na mtu yoyote.
Okay.
Harmonize is my brother and Diamond is our big, you know.
Okay. Okay.
Yeah, so ni familia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu hajakukataza kuacha kufanya vile. Okay.